Mechi ya ngumu sana ni mechi tulicheza na Simba kipindi ya kwanza.
Kwenye duru la kwanza ile mtoka bila bila.
Ile na ile sababu mtikana nasema ilikuwa nguvu. Ilikuwa mechi ya tano. Tulikuwa tunatoka tunawina mechi 4, mechi ya tano tukacheza na Simba. Na ile woga nalikuwa nayo. Unajua woga nalikuwa nayo. Timu gani duniani inaweza kucheza ligi bila kufanya pre-season wiki 5? Haikwake. Sasa ile tulifanya wiki 2, ndio kwa nipatia woga. Na kwa sema hapa leo tunaweza kupigwa 7, 6. Unaona? Juu physique hauko tayari, juu kufanya chochote. Ile wiki 2 utatumika nani endurance namna gani? Utatumika puissance namna gani? Hakuna. Donc ile ndio naliona kama mechi tulifanya tuliteseka sana. Na hii ingine tokea wale safi.
Unaenda kufanya maboresho usajili kwenye kikosi.
Maboresho ndio nini?
Usajili kwa msimu ujao.
Siasanya hata mchezaji mmoja.
Sawa, ndio unaenda kufanya. Nadhani
Hapa sasa naondoka hapa naenda kusanya wachezaji hawa wane.
Watatu.
Mbele ya kuenea saa 8. Saa 8 naondoka naenda. Na wengine watatu wanasanya kesho. 7 na wao wa nje hapa wa katikati wa ndani wao tulishasikizana nao naisha leta ile wanaita favor. Favor ni kusema muwasaini. Unasikia? Donc siku mbili hii watu 11 wanasaini.
Foreigner watakuwa ngapi?
Kwa nani? Foreigner njoni watakuwa 8.
Foreigner, wachezaji wa kigeni,
8.
Wazao wanne.
8 njo 8. Ya.
Utaacha wangapi?
Kuacha wapi? Kutimu yangu 19 contract inamalizika, 15 contract ingali. Nadhani naweza kuacha wote na naweza kafukuza wote.
Kwa nini? Kwa nini?
Eh?
Kwa nini una?
Sababu tu inafatana na nikaamuka asubuhi, huyu bwana ni mwacha na mwacha. Nikaamuka asubuhi huyu anaondoka, anaondoka.
Sicha, unasema kwamba leo usiku utasinya wachezaji wapya, lakini
Sikusema leo usiku. Tokea saa nikaondoka hapa.
kwanza hivi sasa utasaini wachezaji wapya, lakini kuna
Ehe. Ya. Kuko wengine wanasanya, wiko nacheza nani? Kule viko nacheza Ulaya, ayamaliza. Mimi anasinya nani? Walishamtumia contract, anatuma mambo yanamalizika.
sawa, hilo ni jambo zuri, lakini kuna wachezaji ambao wanadai pesa zao za usajili msimu uliopita. Hiyo
Wanadai watalipa.
ambao wanadai watalipa.
Watalipa.
Mwalimu, hem tuweke wazi, kulikuwa na mvutano kati ya beki wenu wakati Kelvin Yondani.
Beti gani? Kevin.
Kulikuwa na mvutano hapo katikati akitaka kuondoka.
Mvutano njoo nini?
Kulikuwa maelewano yalikuwa sio mazuri sana.
Ye
Conflicted.
conflict. Ye na nani? Conflict na nani?
Inaelezwa alikuwa hajafika kempu kwa mazoezi kwa wakati. Ikasemekana huenda akaondoka. Tuweke wazi.
Akaondoka?
Akaondoka Yanga.
Oh, wakati gani? Aliondoka wakati gani?
Sasa ndio tuweke wazi.
Hii mwaka au hapa mwisho wa ligi?
Mwisho wa ligi anasemekana anaweza akaondoka Yanga kwenye huu usajili.
Kevin kama anaondoka sinaleta mwingine tena mzuri. Mimi siwezi lilia mchezaji ajibu akaondoka, anaondoka naleta mwingine. Kevin akaondoka, naondoka naleta mwingine mzuri, sawa yeye. Sina nani, mimi sina mchezaji mmoja anashindia wengine wote. Makambo anaondoka. Mungu mtono yule atakuya. Kevin anaondoka, anaondoka. Ajibu akaondoka, anaondoka. Mwe jo mnalilia wachezaji, mimi siwezi lilia mchezaji. Wachezaji duniani kuna wachezaji wazuri wengi sana. Sana. Kevin kama aliwaambia nyie, mimi hakuniambia. Mimi nasumulia na Kevin kila siku. Nasumulia na Kevin kila siku. Magumu yake anakuwa ananiambia matatizo yake. Tunasumulia vizuri. Mais siasikia yake ile mambo mwa mnaambia Kevin alisema kaondoka. Mwe mko na uongo sana. Mnasikia? Mnasema uongo sana. Kila mara utasikia huyu. Mliandika hapa wiki kama 3 4 Bangala, AS Vita Club. Mwe mnamjua Bangala? Kabananga anacheza kule Turkish. Mwe mnaandika hapa, mnatosha picha. Kabananga anakuya Yanga. Mnaandika Ben Malango. Anapokea 10,000 kunani TP Mazembe. Mnatosha picha Ben Malango anakuya nani? Si njoo ile mambo ya Kevin ya Yondani. Nayo ni ya ovyo tu. Kevin hawezi ondoka Yanga. Kevin atakufa Yanga.
Papy Tshisimbi kavaa kitambaa cha yeah.
Kapiteni.
Ndio tuseme kwamba mpaka msimu ujao ndo atakuwa na nafasi hii.
Hapana. Alivala leo tu sababu sikuona tena mtu mwingine ndani ya experience wa kumpatia kapiteni. Ile siku nalimpa Boban. Angecheza leo ningempa, ungeniuliza tena Boban msimu itakuwa kapiteni. No, ni Papi njo naona saa yeye iko na ile experience. Wengine wote hawasemaki, kimya kimya. Même ku placement kuambia mwenzake attention nguo ya nyuma Chishiro anaenda kamata, hawaseme.
Na mwalimu labda Ajibu yupo kwenye mipango yako ya msimu ujao.
Ajibu sina hata mchezaji mmoja mwenye mpango wangu. Sina niliwaambia hapa naweza nikafukuza wote na nikaleta wengine wa mpya, na kweli hakuna mchezaji mwenye mpango wangu. Mimi niko na list ya kusema kama hawa wote mnaweza kuwakatoa, hawa wote mnaweza kuwaacha na tunaongeza wengine.
Mwalimu, tunaaminishwa kwamba Yanga haina pesa.
Haina pesa. Nani anakuambia?
Yaani tunaaminishwa hivyo kwamba Yanga haina pesa.
Wanawaambia vile.
Lakini wewe unasema kwamba una uwezo wa kufukuza wachezaji wote na kuleta wachezaji wengine.
Yeah.
Je, ulio unaipata wapi?
Si watu wanaweza kucheza wengine. Hapa si walicheza bila kulipwa. Kuna wengine wanaweza kuwa wakacheza bila kulipwa.
Mwalimu, pre-season unatarajia kuifanyia wapi labda pre-season yenu?
Mwaka huyu pre-season tunaenda China.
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 Kwa muda gani labda mtatumia muda gani?
Mwezi wa 7 mazoezi itaanza tarehe 15 mwezi wa ile nayo problem wa ndugu yangu. Angalia tunamaliza ligi. Eske tunajua saa gani itaanza? Haiwezekani umalize ligi haujajua wakati gani ligi nyingine itaanza. Wakati mnamaliza ligi leo tungekuwa na taarifa tarehe mwezi wa 8 tarehe 25 ligi inaanza. Wakati tunatoka hapa mchezaji wote anatoka hapa anaenda vacances, iko na program ya kazi yeye atafanya kunani. Unasikia? Unapumzika wiki mbili, wiki ya tatu unaanza program ya kazi walikupatia. Sababu gani? Ile kazi unafanya inapaswa kuwa na faida ya tarehe mnapaswa kuanza mazoezi. Sababu gani ligi itaanza nani? Tunapaswa kujua hapa leo TFF au Board League mbele ya ligi kumalizika leo, ingekuwa walishafanya mpango wao wa ligi itaanza nani, walishatangaza timu yote inajitayarisha kwa ile. Sasa wewe utaanza mazoezi. Utaanza siku gani? Utaambia wachezaji leo matimu yote wachezaji wanaacha nani? Itakuwa sasa wapigie simu mnaanza mazoezi amjue ligi itaanza tarehe gani. Haifanyikake. Leo tunapaswa jua ligi itaanza tena tarehe fulani. Kila mtu anaenda vacances anajua ile. Na kila mchezaji anajitayarisha kwa kufanya ile wanaita nani, preparation individuelle. Preparation individuelle ni nini? Ile kazi yenyewe mnakabulia wachezaji wote, wenyewe wanasanya, wenyewe watangwa mpya na wale watarudia, wana kazi ya kufanya kila mtu. Wiki kama inabakia 3 au 2 ligi anza. Kuko kazi wanapaswa kufanya wao wenyewe nyumbani. Wakati wanakuya tunafanya test physique, tunajua huyu alifanya, huyu hakufanya, huyu hakufanya. Wewe kwenda huku pembeni, wewe mlifanya mkuyo huku. Wanafanya kazi mbalimbali. Sasa hapa wataenda. Na mimi sinaenda. Mimi naenda nafunga simu yangu. Siwezi kuwa na kichwa yangu national team yetu. Tutapita kipindi ya pili, hatutapita. Kuisha kila siku mnipigie simu. Koche, mimi nasema huyu mchezaji wa nani tutafanya naye nini? Tumwache au tumfukuze? Coach, huyu namba 6 alifanya hivi, alisema atasinya akusenya. No, mimi naondoka hapa simu inafungiwa. Naacha tu simu yangu ya Ulaya.
Kocha, mimi tulikuwa tunauliza kitu kimoja. Tumeona tayari Simba ameshakuwa bingwa.
Aisha kuwa bingwa.
Ameshakuwa bingwa. Wewe kama coach, hauna pongezi zote za kuwapongeza Simba kwa ubingwa wao, japokuwa ligi tumeona usimamizi wake sio mzuri?
Sasa wewe utaenda kupokeza mtu mwenyewe ana nani? Iko sawa vile uko na njaa, kuna mtu mmoja alienda anaenda benki. Anaenda kuua watu, anakuwa na pesa, anakusaidia siku moja anakupigia simu, wewe kwa nikupatie. Mtu aliiba pesa. Anakuja sema kupatia, utampigia bwana asante bwana. Mimi sitatoa pesa yako. Ule uwa batu kule unakia unipatie pesa sababu mimi no. Ile namna moja. Siwezi kupatia mtu hongera, mtu mwenyewe unapatia mtu mwenyewe merit. Sijui mnajua merit. Yeah. Merit. Waliniambia hivi, coach, unajua kulikuwa kipindi moja, kulikuwa watu moja ku TFF. Wale watu walikuwa hivi, ligi iliendelea, Mtibwa akabeba ubingwa, Mtibwa akabeba ubingwa, Azam akabeba ubingwa. Ile njoo mpia. Ile njoo mpia. Ingekuwa raha leo mechi ya mwisho. Simba anacheza Mtibwa kule. Sisi tunacheza Azam. Hamjui nani atapigwa, nani atapiga kwa kupata ubingwa. Hamjue. Ile sasa ungeona uwanja leo.
Penalti Kaizer Chiefs anatoka anakosa kwenda Afrika. Si ndio sheria hiyo? Mwaka kesho ikakuwa vile. Haya. Haya.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.